Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza uendeshaji mzuri wa vikao ambavyo vilianza tangu juzi kwa kamati ya madiwani wa chama, lakini na jana kwa baraza letu la madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikubwa mimi hapa naomba tu kuendelea kusisitiza yale ambayo tumeyazungumza siku hizi zote tulizokuwepo hapa za ukusanyaji wa mapato na ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato, na ninashukuru kwamba sasa tunakwenda kwenye angalau kuanza na soko letu la mazao hasa vitunguu pale Kinyeto. Wazo hili linahitaji usimamizi na linahitaji nguvu ya pamoja. Kila mmoja ahakikishe anawajibika ipasavyo ili soko letu lile liweze kutuongezea mapato kwenye wilaya yetu, ambao kila siku tumekuwa tukilalamika kwamba halmashauri ina upungufu au ukosefu wa fedha kwa sababu ya kukosa mapato. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niendelee tena kumshukuru na kumpongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na anaendelea kuletea miradi mingi ya maendeleo. Tuna miradi mingi sana ya elimu, miradi ya afya, miradi ya maji na kadhalika. Lakini kikubwa hapa leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe umesema na tumesema na hata jana kwamba tuna ambulance mpya ambayo tumeipokea mpya kabisa. Ilikuwa ni tatizo kubwa kwenye wilaya yetu, lakini leo tunashukuru Mheshimiwa Rais ametuona, na taarifa tu ni kwamba tutapata ambulance nyingine mpya ya pili. Mheshimiwa Rais ametoa ambulance 500 na sisi tumepata moja. Kwa hiyo wakati ukifika tunaendelea kupambana tupate ile nyingine ya pili. Kikubwa tu ni kuendelea kuitumia vizuri, itoe huduma maeneo yote. Tuna vituo vya afya vingi, tuna hospitali ya wilaya, zote zinahitaji huduma hii. Na tunayo hiyo moja, ile nyingine ya Mgori naamini imechoka, sidhani kama inaweza kafanya kazi kama hii. Kwa hiyo tuitumie vizuri ili kuwasaidia wananchi wetu. Lakini ile jambo lingine ni ile miradi ya visima ambavyo nimeona kwenye swali la nyongeza la Mheshimiwa Salum. Vile visima, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli hivyo visima vipo na ndugu zetu wale wa tume ya umwagiliaji walikuwa wakipita wakifanya survey. Kigezo kilichoongezeka kile cha kuunda vikundi nadhani vinaweza vikatuchelewesha. Kwa hiyo nilikuwa napenda kushauri hapa kwamba tuongee na wale watu. Suala la kuunda vikundi na kuzingatia zile sifa ambazo wamesema ni jambo zuri sana, lakini kwa ghafla inaweza ikatuchelewesha. Kwa kutoa vigezo kwamba vikundi vianzishwe sasa hivi visajiliwe, inaweza ikatuchukua muda mrefu kuja kufikia vigezo. Kwa hiyo nilikuwa nashauri pengine kwamba yale mabonde yote ya umwagiliaji yanayofaa kwa umwagiliaji ambayo yapo kwenye maeneo yetu, waheshimiwa madiwani washirikishwe, wayabaini kwa kushirikiana na wale wataalamu ili tupate hii miradi ya visima vya umwagiliaji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo lingine ni wakaribishe sana watumishi wote wapya au wageni ambao tumepata kwenye wilaya yetu, ikiwemo Mheshimiwa Das, katibu tawala wetu ambaye ni jembe kabisa, ana muda mfupi lakini tunaona utendaji wake mzuri, ushirikiano wake ni mzuri. Na Mheshimiwa Bilali alisema jana kwamba anapendeza, akufafanua. Nadhani alikuwa anamaanisha ni mzuri katika utendaji, hakuwa anamaanisha kitu kingine. Kwa hiyo katibu tawala wetu karibu sana halmashauri ya wilaya Singida. Sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano, tunafanya kazi kwa bidii, tunafanya kazi kwa upendo, kwa umoja. Kama unavyoona muona mkuu wetu wa wilaya alivyo jembe kabisa, na mmetoka Mgori kule kwenye mafunzo yale ya jeshi la akiba, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tunaendelea kukupongeza pamoja na ile kazi ya kule Mgori kwenye msitu ambao umevamiwa. Tunakupongeza sana kwa kazi nzuri. Ilikuwa ni kilio cha muda mrefu, lakini sasa kwa utendaji wako mahiri na makini ambao sisi tunauamini wakati wote, umefikia hatua hiyo ya kuhakikisha ule msitu unahifadhiwa, unatunzwa Na unawanufaa wananchi wetu. Tunakupongeza wewe pamoja na kuu yote kwa ujumla pamoja na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, ni shukuru kwa